Bana, katika story kubwa ambazo nimekuandalia leo niko na producer Aba kwenye E-News ya EastAfricaTV. Kitu cha kwanza ambacho amekizungumza leo Aba ni juu ya kupotea na kufeli kwa muziki wa Singeli na kitu gani kifanyike ili kuinua zaidi huu muziki. Kama producer ambaye anaweza katayarisha beats kali sana za Singeli na kuupa at least nguvu zaidi muziki huu, Aba yuko tofauti kabisa. Anasema muziki wa Singeli umepitwa na wakati.
Hey, what is in the building? By the best, we own. Aminyama tu. Akipita minyama. Anatingisha minyama tu. Vila kipita minyama.
Ya muziki ilikuwa ya msimu tumeifanya, lakini kuna kipindi haiko tena. Singeli umeona saizi imepungua pungua nguvu yake. Kwa hiyo sisi tunaenda kutokana na ramani ya game inavyotuambia tufanye. Kwa hiyo sasa hivi Singeli kama imeyumba pia tumehama kidogo. Yeah, lakini nimefanya sana Singeli.
Unataka kuniambia wewe kama Aba, pamoja na nguvu ambayo mashabiki wamekuwa wakikupa, hauna uwezo wa kuirudisha Singeli ilipo au kuifanya Singeli isiyumbe?
Ninaweza, lakini nadhani bado sikuwa na hiyo mipango. Lakini kama itakuwa ni mipango ambayo inaweza ikapangika naweza nikafanya. Lakini sijaona sababu ya kurudisha. Unajua, sijaona sababu hasa ya kutolea macho. Either ukiniambia nirudishe Singeli, nitarudisha Singeli, lakini Singeli katika sound mpya. Kila kitu kina fashion. Unajua hizi kwenye nguo tu kuna fashion. Huwezi kusema hizi nguo kuvaa vya aina hizi za nguo ndo hizi navaa tu. Hapana. Tunaenda kwa fashion, tunaenda kwa kutokana na industry tunayotaka tufanye. Sio
Singeli imepitwa na fashion.
vitu na fashion. Lakini ukiniambia mimi naenda sana na upepo wa industry, no. Mimi nafanya vitu ambavyo kila siku dunia inataka kuona vitu vipya kila siku. Dunia inataka kuona mambo mapya. Unajua sasa huwezi kuwa unafanya vitu vile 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 wakati maisha yanaenda mbele, miaka inabadilika, sisi tunabadilika, akili zinabadilika, hivyo.
Kwa hiyo nikisema Singeli imepitwa na fashion nitakuwa nimetumia Kiswahili fasihi.
Haijapitwa na fashion. Tuseme, lakini tu labda nikwambie kwamba ngoja nikwambie kitu kimoja.
Muda wake umeisha.
Yaani tuseme kwamba ili nione Singeli mpya inabidi labda tutafutie sound mpya Singeli. Ije uione kama mpya, lakini itakuwa ni hiyo Singeli. Lakini tunaleta katika sound mpya, inawezekana. Lakini bado hakujawa na, ndio maana nakwambia bado hakujawa na hayo mawazo ya mimi kufanya hivyo. Sijaamua kwa sababu naona sina sababu ya kufanya hivyo.
Ukiamua una uwezo wa kuirudisha kwa njia nyingine.
Inawezekana nakwambia, kwa sababu mimi ni producer na niko talented kufanya chochote ambacho mzungu anakwambia unachokiwaza unaweza kufanya. As much as umeweza kuwaza basi unaweza kufanya.
Okay, tuna wasanii ambao sasa tunawapoteza ambao walikuwa wanatumia Singeli kama sehemu yao ya ajira. Sasa unaposema huoni sababu, nashindwa kukuelewa kidogo.
Kuna msanii anaitwa Mzee wa Box, sio? Ametoa nyimbo inaitwa, ametoa nyimbo na Sheta juzi. Yeye ni msanii wa Singeli. Kajiongeza, ka change, kabadilika kidogo. So mbona
Unawashauri wasanii wa Singeli wajiongeze.
kujiongeza. So mbona hata Mensen alivyofanya kwenye ile nyimbo ya Mzee wa Box na Sheta. Amechanganya ladha mbili tofauti. Kwa hiyo ile huwezi kusema ni Singeli, lakini Singeli ndani yake iko. Kimekuja kitu kipya tena. Hiyo ndo maana yangu. Kusikiza sound ile ile inachosha. Yeah.
Wasanii wa Singeli wajiongeze.
Wajiongeze, maproducer pia tujiongeze kwenye kutafuta new sound na vitu kama hivyo.
I'm a process magnificent touches. Hey, Dr. Bad in the building. Hey, what is in the building? By the best, we own. Aminyama tu.
Lakini pia tumezungumza na Aba juu ya ngoma tatu kali ambazo zimetoka kwa Darassa hivi karibuni, watu wakisema kwamba wamechagua moja tu katika ngoma zote tatu za Darassa. Ipi? Inasemekana ni ile ambayo amefanya collab na Jux, but kwa mujibu wa Aba, yeye anasema ngoma zote ni hit, so design kama zimewachanganya hivyo hawajui ipi imekubalika zaidi.
Umepanic, umepanic. Relax. Pumzika kwenye kiti kibidi, pata drinks, relax. Umepanic, eh? Umepanic, eh? Relax, relax.
Nyimbo ambazo tulizotoa hizi tatu, watu wote wamependa nyimbo. Kila mtu kapenda nyimbo yake, kachagua nyimbo yake. Sikusikia hata mtu anasema kwamba hii mbaya, hii, kwa sababu unaanza kuchanganyikiwa. Utasema 100 wamependa leo, lakini pia kuna 100 wengine wamependa relax. Kuna 200 wengine wamependa tumepoteza. Unaelewa vizuri? Kwa mwingine anakuambia huyo huyo ambaye amependa tumepoteza atakwambia lakini ngoma zile zote kali mimi nazipenda. Kwa hiyo unachanganyikiwa. Kwa tunapata jibu la kusema kwamba kumbe nyimbo zote nzuri, watu wanazipenda na zimeenda.
Kwa yule shabiki ambaye anasema leo ndo ngoma ambayo inafanya vizuri, yeye anaamini hivyo na anaamini pia kwamba hamjambadilisha Darassa, unamwambiaje?
Kwa sababu mimi ninavyojua kwa haraka haraka, Na kwa watu wengi wananiambia Relax, watu wameipenda sana Relax. Kwa hiyo unavyoniambia leo imeenda sana, so it means kumbe nyimbo zote zimeenda na kila mtu anapenda nyimbo yake, kwa hiyo zote zimekwenda.
Wewe kama Aba, kwa muda ambao tumeuachia, ni ngoma ipi ambayo unaiona kweli hii mimi naona imeenda? Kila ninapoenda naambiwa hii.
Sasa muona hata mimi mtengenezaji nimekuwa confused kwa sababu nilikuwa nawaambia Darasa, Darasa hii Relax, sababu Relax ndo ngoma mimi nilikuwa naipenda. Na unajua ndo ngoma yangu my favorite. Zote nazipenda lakini Relax nilikuwa naipenda sana. Nikamwambia bwana Darasa, Relax hatari juu hii. Darasa ananiambia bwana Relax bwana watu wameipokea vizuri sana. Lakini mimi ni ambaye nakwambia Relax kali na Darasa anakubali. Kesho tukiona na Darasa hatuelewi. Darasa anakwambia lakini sasa mbona watu wamechanganyikiwa tena na leo? Na kuna mashabiki wengine wamekuja kwenye tushapoteza, tumepoteza, sio? Kwa hiyo majibu ni kwamba kila ngoma zinakwenda kwa muda wake, kila ngoma inakwenda kwa inavyoenda. Lakini ngoma zote zimekwenda vizuri kabisa ambavyo mimi naweza kuambia. Tunakuwa confusing kwa sababu majibu tofauti tofauti, majibu yale yale kwenye ngoma tofauti. Utaambiwa ngoma hii imeenda kushinda hii, kesho utaambiwa ngoma hii imeenda kushinda hii, ngoma hii imeenda so sisi hatuna vipimo kamili kwa sababu nikipita mtaani leo nakutana nayo, nikipita huku nakutana na Relax, nikipita huku nakutana na tumepoteza. So
Mpaka sasa hivi haujui kwamba ni ipi ambayo unaweza ukasema hii ndo number 1.
nipo confused, yani I'm confused.
Sema naye. Kama ulijua cheche imekuwa kasheshe, huwezi kuzuia mvua, wacha inyeshe. Sema nao. Wadese. Utauawa bure, sijalala, nimeficha tu makucha.